Uwanja ni Azam Complex, mchezo wa kirafiki, Azam FC wakiwalika DTB team kutoka Championship. Rashid Yohana mwamuzi line 2 na Muhidin Fundi. Kumbo ya siku na tarehe kama leo, kikosi cha Azam FC kikiwa kinaonekana. Mabadiliko ni kwa wachezaji wachache, Idris Ilunga Mbombo na Prince Dube Mpumelelo. Hiki ni kikosi cha DTB ambacho pale mbele namuona Rafael Coutinho pamoja na Amis Tambwe wakiongoza mashambulizi. Langoni yuko Hashim Harun, golikipa nambari 2 ni Emmanuel Mseja, hayupo leo kwenye kikosi. Filimbi ya mwamuzi Pambalelo imepulizwa kuashiria kuanza safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza mchezo wa kirafiki kunako dimba la Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam, huku ni nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam. Mchezo mzuri kwelikweli huu. Abdul Hamid Muallim, kocha mkuu wa kikosi cha Azam, kocha mkuu Ramadhan Nsanzurwimo. Mrefu mbele huku sasa Azam wanaondoka hao wakijenga shambulizi. Ismail Aziz nyingiza mpira ndani, unachezwa na kichwa, unaondoshwa ule. Cheza uzuri Daudi, si moja hivi bila ya kutazama. Idris Ilunga Mbombo, namna gani Idris Ilunga. Yahya Abbas ametambuliza utamu Bruce Kangwa Marus ndani ya kisanduku. Kangwa anawekwa chini, mwamuzi anasemaje? Anasema kuna madhambi hapo, nyanyuka ucheze mpira. John Mwantika anamwambia punguza utoto bwana. Naambia kwa mwili huo, kwa pushi gani ya kuanguka kiasi hicho? Nzuri kweli kweli, amepoteza mpira sasa. Azam anaondoka, Prince Dube, Mudathir, oh! Isivyo bahati, Mudathir Yahya Abbas hakutazama vyema lango lile. Laiti kama angetulia. Umesukumwa mpira mrefu mbele kwa kitafutwa Hamisi Tambwe, 1 2 3, anatokea uzuri kweli kweli mlinda mlango. Angalia pasi moja hivi chonganishi, pasi chokozi, akainasa vyema sana mlinda mlango, lakini wakati anakwenda anamkwepa, bahati mbaya akamgonga kwenye bega lake. Sasa ameamuru kona ipigwe, weka kona ndani, cheza uzuri mlinda mlango akipangua dhambi ile kwenye heka heka za kutaka kucheza ule mpira. Mlinda mlango wakati anakwenda kucheza mpira, Yahya Abbas ameshaupoka mpira tayari, wanajaribu kuondoka, weka ndani kwa namna gani, mpira unakwenda nje. Mwembwe na Madoido, pasi moja mujarabu mno, ingiza cross chini chini ndani, anakamata, anakaa uzuri kweli kweli Gray Morris Ambrose. Idris Ilunga Mbombo kwenye umiliki wa Kabumbu. Mbombo atafanya nini? 1 2 3, Mbombo weka cross chini chini, namna gani, bado bado Prince Dube tandike ile, bado tumebatiza ule mpira, kamata vizuri kweli kweli, moja kweli unaweza kusema hivyo. Idris Ilunga Mbombo alipiga ile cross ya chini chini ikamkuta Prince Dube Mpumelelo, kataa kufunga kwa kisigino na akauacha mpira kwa kutana na Mudathir Yahya Abbas, lakini utasifu makini wa walinzi wa DTB. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Pasi matata sana, Tambwe Hamisi Jocelyn Tambwe, Tambwe cheza uzuri bado. Kati ya mduara Israel Sospita Bajana, madhambi kwa tafsiri ya mwamuzi wakati amerejea, na huu ni mchezo wake wa kwanza wa kirafiki. Daniel Ruben Lianga, ni Ayub Ruben Lianga, kumradhi, nyunyiza cross ndani kule, kauzuri kweli kweli, mlinzi wa pembeni Israel Sospita Bajana. Dube Mudathir, bado muda namna gani Mudathir Ombo Katema ameutenga mpira ndani kule sasa. Lianga nyunyiza na cross ndani, anakamata vizuri sana mlinda mlango, na hesabu za mlinda mlango zinafanikiwa. Hakutazama Lianga wakati anapiga ile cross. Mmoja kati ya walinzi wa kushoto maridadi mno, amemwaga cross ndani kule sasa, anasimama imara Gray Morris Ambrose na mpira 1 2 3, anautanguliza utamu ndani, Mbombo namna gani ule mpira unakataa kuingia golini, lakini mpira haukujaa barabara kwenye mguu, ukachagua kwenda nje ya lango le mpira. Mlinda mlango aliishia kusimama tu akiutazama ule. 1 2 3, Shafika Batambu zingiza kona ndani, anakaa uzuri Idris Ilunga Mbombo kwenda kucheza ule mpira, bado Yannick Tuisila anacheza, anatisha, anaupiga tena hapana Munyima anautengeneza mpira uzuri anakocheza Mudathir amemfinya utamu. Ile alitisha kama anapiga hivi akamfinya David John Mwantika, akasema hapa mpira utakwenda, wewe utabaki. Sadale. Kadi mbili za njano zimetoka, moja ikienda kwa Azam, nyingine ikienda kwa DTB. Ingiza mpira ndani kule, Mbombo namna gani ule mpira unakwenda nje, akiucheza uzuri Silunga Mbombo. Utasifu timing nzuri ya mlinda mlango, akisimama barabara kabisa na akaucheza mpira ule ukaenda nje. Unajaribu kuondoka Mudathir Yahya Bas, piga pasi mtambarizo pale, mchawi mbio anakwenda kulala uzuri kweli kweli. Mwamuzi amefunika, anasemaje mwamuzi? Anasema ni mpira wa faida kwa DTB.
5 za kipindi cha kwanza zimemalizika, zimeongezwa dakika 2 za nyongeza.
Amechanja mpira mbele huku sasa, ametokea mlinda mlango anacheza na kichwa ule mpira, zitakuwa zimepotea. Idris Ilunga Mbombo alisafiri angani akakumbana na mlinda mlango Hashim Harun, lakini Hashim alifanikiwa kuucheza ule mpira. Na hizi ndio kashikashi ambazo zimejitokeza punde tu alikwenda kalala Yombo. Angalia Saidi Pambalelo alivyoonyesha huo mkono kati walishakwenda kuucheza ule mpira. David John Mwantika, Hashim Harun chanja mpira kwa Shafiq Batambo Znam. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimemalizika. Miongoni mwa wachezaji ambao wameingia kwa upande wa Azam ni pamoja na Yahya Zaid Omari, nilikuwa nikikujuza hapo awali. Asante kwa kuendelea kuichagua Azam TV, asante kwa kuendelea kusalia nasi. Mpira ule Masud cheza mpira ndani, uzuri amewekewa 1-2, nyunyiza cross ndani kule sasa, 1 2 3, bado anakaa uzuri namna gani, tandika bakora na kwenda juu ya lango mpira ule. Jaribio mazuri kweli kweli yamefanywa hapa, lakini kwa bahati mbaya mpira ule umeshindwa kulenga lango ambako unachezwa ule mpira. Never Tigere, nice kweli kweli ile, amemtuliza akatulia tuli, bado wanaondoka Azam maridadi mno, wamegongeana pasi za hapa na pale, anapiga baiskeli, anaondoka na kwa chini hapa, mwamuzi anasema ni madhambi yale, anakwenda kupatiwa kadi ya njano Mweni David ambaye huyu alianza tangu kipindi cha kwanza, alikuwa shamtambuka uzuri kweli kweli. Never Tigere Ajib weka ndani kule, unachezwa na kichwa ule mpira, bado anauchanja mpira mrefu mbele huku Nicolas Jean, 1 2 3, Jean ka uzuri kweli kweli. Ibrahim Ajib Migomba bado yuko na mpira, weka mpira ndani kule sasa, nafasi Zaid, oh, kuwa nao kwenye ligi ya nchi hii. Na Yahya Zaid Omari akanyunyiza mpira ule mithili ya upinde wa mvua. Yuko nyuma ya mpira Never Tigere amemimina ndani kule, anajitwika ule mpira Rogers Kola. 69 ya mchezo umesukumwa mbele, Ayub Masud atafanya nini? Nyunyiza cross ndani kule, Nicolas Jean namna gani anaukosa ule mpira, haujajaa barabara kwenye mguu. Nicolas Jean ulimiminwa mpira mzuri kwelikweli, alisimama peke yake, hakuna mtu ambaye alikuwa anamchachauza lakini alichachawa yeye mwenyewe akalipiga zipu lile. Haya, Pascal Msindo anauchanja mpira upande wa pili huku sasa Edward Charles Manyama mimina cross ndani ile, bado mpira uko ndani ya dimba. Zulu namna gani mpira unakwenda nje ule? Alipewa dodo lililodondoka mbuyuni, lakini bahati mbaya ule mpira umeshindwa kutii maelekezo ya Never Tigere alikopanga kuupeleka mpira na 54. Nicolas Jean unawekwa mpira ndani kule, Oliveira cheza uzuri kweli kweli, mlinzi ule akiondoa, bado kuna bundi anazengea zengea, Mtikila kamata uzuri sana mlinda mlango Yahya Zaid Omari, piga pasi nyingine tamtamu hivi, bado nafasi kwa Azam, namna gani kule, namna ule mpira umekwenda nje ya lango. Hii ni mara ya pili mtawalia. Angalia Rogers Kola, mikimbio yake, pasi alivyopewa na alichokifanya. Oh, moja kati ya majaribio mazuri pia ambayo anayafanya, lakini hakutaraji mpira ule angetengewa eneo lile.
Weka mpira ndani maridadi kweli kweli. Never Tigere anaitambaliza tam, pasi ya kisigino imefika kwa Rogers Kola. Watafanya nini Azam? Zulu Charles ndani ya kisanduku, piga baiskeli. Zulu nyunyiza mpira wa Majalo ndani kule, weka ile namna gani, unakwenda babatiza mpira unakwenda nje ule, na inakuwa ni kona. Alikwenda ka nyunyiza Majalo. Yahya Zaid Omar cha kupiga ule mpira mithili ya acrobatic, lakini ukaenda ukababatiza ule mpira ukaenda nje. Kwenda kuzani, ni nyunyiza kona ndani ile, sasa imetiwa utosi ndani ile kona imekwenda kujaa kwenye kamba. What a header! Oh, bao moja maridadi kweli kweli linafungwa na Edward Charles Manyama. Ilipigwa kona ile ikamwagwa sebuleni, Edward Charles Manyama akaja wangu wangu akajitwisha mpira ule wa kichwa. Azam wanatangulia bao 1-0 dhidi ya DTB.
Dakika ya 79
Ni Edward Charles Manyama akipiga free header baada ya kona moja maridadi kweli kweli iliyomwagwa sebuleni. Edward Charles Manyama akapita nayo. Anakocheza Pascal Msindo amemimina mtu maridadi mno, pigwa kwanja lile, anawekwa chini, unakuwa ni mpira wa faida. Mwambie hebu tulia kwanza, katulia, kageuka, kapewa kadi ya njano kufidia muda ambao utakuwa umepotea potea. Nafasi ya Zulu, namna gani anapoteza nafasi, alikwenda uzuri kweli kweli. Angalia namna ambavyo alisimama barabara kabisa na aliamini kabisa alichokifanya Zulu ndicho ambacho wakati mwingine anatakiwa kufanya mchezo ule mpira. Goalkeeping manipulation ya kiwango cha hali ya juu kweli kweli. Wanajaribu kuondoka, tandika mpira wa chini chini, anacheza uzuri bado Chigonya alijinyumbua kweli kweli, akaenda akaucheza ule mpira, kugombania ule mpira, Ayub Masunyiza nani kule, anacheza mpira na kichwa ule, anaukamata barabara kabisa. Imetambalizwa upande wa pili. Firimbi ya mwamuzi Saidi Pambalelo inapulizwa hapa, ishara ya kumalizika dakika 45 za kipindi cha pili.
Dakika 90 zimemalizika kwenye uwanja wa Azam Football Club.
Naam, bila shaka jahazi limefika salama bin Salmin kwa mchezo dakika zote 90. Umiliki wa mpira asilimia 51 dhidi ya 49 kwa upande wa DTB. Azam 1 DTB 0.